Kwa majina naitwa Madam Asimwe Michael. Mimi ni mwalimu wa lugha ya alama. Niko na mwenzangu Mwalimu Geoffrey Zakaria. Sisi wote ni walimu wa lugha ya alama. Tumekuwa tukiwafundisha wanafunzi mbali mbali, na leo tumekuja kwa wanafunzi wetu wa hapa Dodoma-MAKULU. Ni wanafunzi ambao tumewafundisha kwa takribani miezi 2 na leo tumefanikiwa kuwahitimisha. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha nao. Tulianza nao wakiwa wengi sana, lakini tunamshukuru Mungu hata na hivyo leo tumeweza kuwahitimisha wengi vile vile. Mimi pamoja na mwalimu mwenzangu tumekuwa tukiwafundisha mambo tofauti tofauti ya kijamii, alama zinazohusiana na kanisa au ibada, alama zinazohusiana na mambo ya kisiasa, alama zinazohusiana na mambo ya shule na mazingira yote ambayo wanaishi wanafunzi wetu. Katika kujifunza au kufundisha, kutoa mafunzo haya ya lugha ya alama, tumekuwa tukipitia changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ni utoro wa wanafunzi. Unaweza ili mwanafunzi apate kuelewa vizuri, ni lazima ahudhurie vipindi vyake vyote kila siku. Lakini kwa kwetu sisi hapa tumekutana na changamoto kwamba unakuta mwanafunzi leo yupo, kesho hayupo. Kwa hiyo somo la leo linampita yule ambaye amefanyeje, kashindwa kuhudhuria. Kwa hiyo anapokuja siku nyingine kwetu inakuwa tena ni nini? Changamoto. Lakini pili, wanafunzi tumeanza nao wengi, wamekuja kwa moyo na baadaye wengine kukata tamaa katikati na kushindwa kuhitimu katika siku ya leo. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu penye changamoto hapakosi mafanikio. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa, tumewahitimisha wanafunzi wetu na tumepata jeshi kubwa, walimu wengi zaidi ambao wanaweza kuendelea kuwafundisha wengine huko kwingine. Tunamshukuru Mungu kwa sababu lengo letu ni kuwaokoa wengine na kuwaleta wengine karibu na Kristo kupitia lugha ya alama, kuwafikia watu wenye mahitaji maalum kama vile viziwi, vipofu na walemavu wa ngozi. Na leo tunamshukuru sana Mungu, tumelifanikisha hilo. Mungu awabariki sana. Karibuni tena, endeleeni kupata mafunzo, yani muwiwe kujifunza hii lugha. Watu ni wengi wanaohitaji huduma hii ya lugha ya alama, especially viziwi.